Umeona brother, sisi tunamuona nuksi ile mbaya huyo jamaa.
Yaani hapo nacheka mimi nacheka wewe Bunju yeye ana roho mbaya lakini kajikuta yeye ana roho nzuri.
Ana yani huyo jamaa nuksi.
Alafu sasa anaambia anakuja usiku tena, anakuja hapo hapo.
Atakuja usiku, nitakuja nyumbani hapo usiku. Utakuja nyumbani? Nitakuja.
Ya, unajua nasi hichi kipindi hichi unajua cha maisha ughaibuni, nikikaa na nyinyi hivi nitajua hata kilugha cha South Africa na maana sasa hivi naanza kukipata kidogo, kaanza kuzungumza najua unamaanisha nini, unasema nini.
Tukarudi kule homu. Sasa
Tuendelee, nitakijua tu kilugha cha South Africa.
asi bwana, si tukarudi zetu nyumbani. Basi tumerudi zetu home, yani tulikuwa siku ile kutokana tuna vijihela, au sio? Tulikuwa tunataka tuwatembelee tembelee ndugu zetu wa Bongo nini, au sio bwana?
Eh, yeah,
Basi lilipotokea tu tukio lile yani, tukaona sisi wacha turudi zetu home, tukarudi zetu home, rafiki yangu pale nyumbani. Da, mimi kila nikikaa nasema da, yule jamaa yule, kama yule jamaa atapona, alafu siku sisi tunakutana naye sisi tulokuwa tumekaa na yule mjomba, itakuwaje kwetu sisi?
itakuwaje?
Da, mimi hicho ndo nakifikiria hivyo yani.
Nafikiria
Alafu natembea sehemu nyingi, au sio bwana? Itakuwaje?
wakati hujajua kama jamaa amekufa.
Mi sijajua hapo, hatujajua, au sio bwana? Basi Bunju bwana, vipi tufanye mpango tule. Tukaenda tukachukua nini, supageti hizi, tukachukua supageti, tukachukua na samaki wetu snoka yule, manake ndo nimezoea chakula cha rahisi yani. Kizichemsha tu supageti zile, nikichukua snoka yule kwenye kopo ana rosti lake yule, namwaga tu kwenye supageti ile na koroga, sotojo limepita hilo, tunakula.
Sotojo tayari.
Sio kama huku Bongo tu watu wakila tambi wanakula tambi za sukari. Mi siwezi, mi naona watu sijui vipi ya. Tambi wanakula tambi za sukari, kumbe tambi inamwagiwa samaki na sotojo lake lile.
Na bwana
Sasa ndo utaiona utamu wa tambi na chumvi chumvi kwa kachati.
samaki.
Asikarudi pika msosi nini makula, lakini kila alivyokaa naona da, hii itakuwaje?
Eh.
Bunju naye katoka kenda zake kanunua bia, sio? Anaambia mani Kadjole, ile tukio hili sijui ile itakuwaje ili tukio. Namwambia da, mimi hata sijui bwana. Siku ya pili mimi nimetoka nimeenda zangu kwa marasta, manake kwa mara mimi si nilikuwa rasta. Sasa sometime wanatoka naenda zangu katika mashelter ya marasta wale, manake kule South Africa zile location wanauza matunda wengi ni marastamani. Yani mtu wa kawaida hauzi nini matunda, kwa sababu pale panapouzwa matunda ndo panauzwa bangi, kila kitu.
Matunda.
Yani rasta ndo biashara yake, matunda na bangi.
Basi hana biashara nyingine.
Ana mpaka polisi wa South Africa wanajua. Sasa kulikuwa na rasi mmoja bwana Manshishu, alikuwa na banda lake kubwa ndo na anauza pale.
Eh. Eh.
Basi mimi nikatoka pale nikaenda zangu kule kwa rasta kule. Bahati nzuri naingia, tunawakuta wenyewe wamekaa kwenye gigs wako around. Hapo ni ungo tu wa bangi ule na matunda yamewekwa pale, machungwa, ndizi. Ukila bangi mpaka ukisikia imekukaa kwenye kongomero, unachukua ndizi washushia, au sio? Au wachukua chungwa washushia. Na wajomba anakula bangi brother, huku Bongo watu wavuti bangi huku.
Eh bwana.
Bongo huku ungo ule umejaa bangi
Wana brace mpaka basi yani.
mpaka mwisho. Alafu sasa sio kwamba yani yale marasta South Africa, usizani watu mastupid.
Eh.
Marasta wote wamekwenda shule South Africa mpaka chuo kikuu. Yani na huo ndo unavyotaka urasta, kwa sababu ndio utapekua dokumenti za kirasta. Na maana uko huja kwenda shule huwezi kuuelewa urasta. Hata hapo wako marasta saa nyingine nauliza, bwana wewe kabila gani? Oh, haelewi. Au sio? Kwenye urasta kuna kabila 12 za wana wa Israeli. Wewe kabila gani kwenye urastafariani? Na mwingine atakwambia mimi Muhehe bwana. Wewe sijui mimi Mruguru. Wewe Mruguru, urasta unaongelea kabila 12 za wana wa Israeli.
Za Israeli. Hakuna Uluguru hapo.
Hakuna Uruguru hapo wala hamna, hakuna Uruguru wala sijui Udigo sijui wala Usambaa hapo.
Wala Tanzania.
Wamkuta mtu ajui. Sasa nagundua kwamba huyu haja open seven seals of Haile Selassie. Au sio? Yaani ukitaka ukiwa rasta mwenyewe tafari, lazima uopen seven seals of Haile Selassie.
Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa kabila gani sasa?
Mimi nilikuwa Zebron.
Zebron.
Okay.
Kuna Ashaman, kuna Zebron, au sio eh?
Aha.
Kuna Juda. Unaelewa brother?
Aha.
Na hizi kabila sasa sio zipo tu.
Ah. Unapewa au zinakuwaje yani?
Yaani inakwendana na tarehe yako ulozaliwa na mwezi.
Okay. Miezi 12 ile.
Na kabila ziko 12.
12.
Sasa tarehe yako ulozaliwa na mwezi wako
Ndio kabila lako linakuwa linatajwa.
ndo nakuwa kabila lako lile.
Kabila lako.
Sasa marasta wengi Bongo wanaongea tu, ukimuuliza wewe Rastamani, hey, mimi Rastamani. Cheki.
Uliza kabila.
Kabila lako lipi? Na pia katika hiyo kabila hiyo si mwezi fulani na kila kabila pale ina rangi yake.
Ah. Wewe bwana.
Kwa sababu katika nyumba ya Bwana inatakiwa muwe watu 12. Yaani hata hapa tukianzisha gigi zetu inabidi tuwe watu 12. Kila mtu ana shughuli yake katika ile nyumba ya Bwana.
Ili nini ile nini? Hata kuna kanisa moja nilienda Zanzibar, nadhani zina nguzo 12 kitu kama hicho.
Inawezekana.
Liko pale Stone Town pale. Lina nguzo 12 katika lile kanisa lile.
Sasa zile nguzo 12 yani ni kabila 12 ya Wanaisraeli wale. Sasa basi kwenda pale kwa marasta nikawa nimetulia pale. Siku yenyewe ilikuwa siku ya Ijumaa. Kumbe pale wale walipokuja pale, kumbe pale kuna gigs, kuna ngoma usiku pale inapigwa kumuomba Mungu.
Mungu.
Kwa sababu marasta wanapopiga ngoma kumuomba Mungu ule usiku wa kuamkia Jumamosi, yani ule usiku hakuna anayelala na wala haitakiwi mtu alale pale. Piga bongo beat ile king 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 king, mwingine anaimba.
Ni kuomba. Huku mnavuta bangi mna separate.
Anapigwa bangi tu. Ukilala unaambia unalala vipi? Je, akija jaa wewe umelala utamwambia nini? Au sio bwana? Yaani kama atakuja malaika wazuri wewe utaomba nini wakati wewe umelala? Hapa hapatakiwi ulale.
Leo ni kukesha mpaka asubuhi.
Leo hapa kukesha mpaka asubuhi. Nataka yani kabla sijaongea vile, namsikiliza Amani Shishi, naambia bwana mimi nakwenda ghetto, ambia where are you going man? You going home? We pray here for the Lord. When you are home, how the Father is gonna hear you? When you go, and you got Bongo man, you got a lot of problems. Sit with us. All of us today. We want to talk with the Jah Rastafari. Kona hapa leo sina pa kutokea.
Leo sitoki leo.
Stoki leo. Kule nimemwacha Bunju yule ghetto kule. Haya, katulia. Hapo ni natembea ndumu tu. Hapo Babu Sefu napigwa ndumu mpaka mle ndani unakuta moshi unafurika.
Unatoka nje.
Ona bwana. Poa. Ana sasa pale tuko pale kwenye ile kupiga ndumu ile. Si ndio ikaja gari Chevrolet moja hivi. Kaja ile Chevrolet ikaja na ice pale. Nashuka watu wana marungu, wana mapanga. Vipi? Wamekuja mpaka kwenye ile banda la rasta pale. Wanaongea kikosa tu. Vipi? Kumbe ilikuwa sijui au sio bwana, marastamani wenyewe piwa hawatairiwi. Mshanaelewa?
Pure Rastaman.
Hatairiwi. Kwa sababu gani unasema hivyo? Sisi hatuna uwezo wa
Mdhihaki Mungu.
kumrekebisha Mungu.
Mungu.
Kwani Mungu angetaka sisi tusiwe na govi ingeshindikana? Tumbili pia anazaliwa yule, lakini inakuwa kama imeshakatwa. Umeshamchunguza tumbili?
Yeah.
Iko vile vile kimekatwa kabisa na Mungu. Sasa nakwambia hii habari ya kukata hii, sisi tunamziaki Mungu. Mungu ana maana yake, ndio maana aliweka kava ile. Sasa marasta kumbe bwana kuna mwenzao huko alichukuliwa huko, au sio bwana? Wakenda akapelekwa kwenye jando, au sio, porini kule, akapelekwa kwenye jando kule. Sasa marasta waliposikia wakaenda kule kule kwenye jando kule, wakapiga watu ile mbaya, piga watu ile mbaya kinoma noma, vibanda vile vya kukaa wale watu wa jando wakavichoma moto, wakavichoma moto, au sio bwana?
Ah.
Sasa sisi tumekaa pale hatujui, kumbe wale waliokuja pale ile ishakuwa vita.
Vita. Wale watu wa jando na rasta.
Siku hiyo ndo naona vita nyingine. Yaani huku mmekimbia mtu kaumia kapigwa risasi, naja huku kutulia siku ya pili yaja vita nyingine hiyo. Nikaona da, hii inakuwaje hii?
Kutoka wale marasta kuwaona tu wale wajomba. Unaona wale marasta wakarudi ndani, kurudi ndani. Kumbe wana kijibegi kidogo kina bastola 9.
Ah.
Kuja ndani kila mtu katoa bastola, unaambiwa toa bastola, wametoka nje ya uwanja. Mtini nina?
Unasemaje?
Mnatuambia nini? Mara naona Chevrolet, wanapenda yale ma Chevrolet ya kizamani yale marefu yale Kimarekani.
Mm.
Mara limeingia Chevrolet jengine la mani huyo naye. Kuingia ile Chevrolet la mani yule mani sasa ana machizi wake na wote marasta wametoka huko Khayelitsha huko Marcus Garvey huko.
Mm, waje kusherehekea pale sherehe yao.
Yaani kumbe sio sherehe, yani wameshasikia huko kwamba kuna sehemu moja huko wamechoma banda la marasta.
Wameambiana
Wale jamaa wale wamechoma kule banda la marasta kulipiza hicho kitu kilichofanyika kule.
wa kule
Sasa kumbe wale waliposikia kule kumechomwa, hao wa marasta wakaona kuja huku huku kwa ndo wanakuja kuwakuta pale.
hawajauliza.
Babu Sefu ilibidi mimi mwenyewe niende nduki kama kishada. Mama yani walivyokuja tu wale marasta kuwaona tu nasikia pa, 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 pa. Wale kule nao wametoa bunduki, unaambiwa litambaa nyuma ya banda, kucheki nyuma ya banda, sijui pa kwenda, nazisikia tu zalia. Nimelala kwenye banda za nguruma Babu Sefu, soma siara zinavyonguruma. Hii itakuwaje? Unaambiwa kuja kuchungulia huku kuna banda moja hivi la limejengwa lakini limebomoka. Nikajitia ndani ya banda huko, nikienda nikatulia kimya, nimetulia mpaka saa 2 usiku pale pamekuwa kimya. Sasa nasikia watu tu wanong'ona, hey, hey, wabalege man, wabalege mkundu wale tina marasta man, hey, ng'undu babantu ba. Mimi ndo natoka kule kwenye banda sasa, natokoza hivi ndo naona wale madreda. Wena ubongo mani urasta mani ndoni mani wajificha ngapo man, ambia ndinayo spam.
Ah,
Wacheka ile mbaya ni kwamba mimi mwoga, naambia mimi naambia sina bunduki.
we kweli woga tu. La, mimi nitapiga vita wakati basi sina. Eh.
Ambia puma ngapo man. Wabalege tuzawatubula wanne tuwazawatubula ngapa. Naenda pale naonyeshwa damu pale chini.
Ah, wameuawa wanne.
Piga wanne risasi watakwenda kufa huko. Piga risasi unaambiwa mpaka sasa wale marasta wakaja polisi huko. Kuja polisi sasa ndo wale sasa wakawa wanabeba wenzao wanawatia ndani ya aisi, na wao vile vile wanazo bunduki lakini haziko halali.
Nano mara walakuja wale.
Wale walokuja wale, wale walokuja wale.
Na wale marasi nao
Marasi naye kuna mwenzao mmoja naye pigwa ya hapa naye.
Mm.
Mwingine imechubua hapa, ndio siku hiyo namuona mtu bunduki imepiga hapa.
Mm. Eh.
Imekata hii nyama hii.
Eh.
Yani imekata kama vile kisu Babu Sefu.
Shwi.
Yani ilikuwa ni yani wenyewe wanamwangalia mwenzao, hey, umkulukulu baba man akutanda wena. Yani kwamba Mungu akupenda wewe.
Eh.
Anza kutubula lo ufe wena. Ikaka mtu man umetulia pale, mshikaji imepiga hapa pia.
Kwa upande wa marasi hajafuata mmoja.
Hajafuata mmoja, lakini watu wana majeraha.
Mm.
Wale watu sijui wako vipi rafiki yangu.
Kwa sasa maskari pale wakafanya tena?
Maskari wakaja, maskari kuja kuangalia pale, wale nao wakawakimbia askari kuja, wale wamebebana hao wameondoka. Kaburu kwani ana nini? Kaburu si anaona mmepigana tu nyenyewe watu weusi.
Eh. Wenyewe kwa wenyewe tu.
Akaja akaangalia pale chini, piga piga picha pale nini, au sio bwana?
Ah.
Wakazunguka kule wakaokota maganda kama manne hivi ya risasi. Wakaangalia angalia wakatia ndani ya plastiki na wao wakaenda zao. Ushaona bwana. Yaani kaburu sio kama hapa kwetu brother Sefu, eh? Yaani pale nje pale. Siona bongo kama inakutoa maiti pale kwenye kile kichaka huku nyote si mtasumbuliwa.
Maya.
Lakini kaburu wana hizo. Kaburu akute maiti pale kwenye kichaka, anakuja tu anaangalia ile maiti yake ilivyo, anachukua DNA yake, vipimo vyake, huyo anaondoka.
Lakini bongo utakamatwa jirani mpaka
Nyote pengine hamjui, watu wamekuja tu wametupa hapa, lakini nyote mtasumbuliwa hapa kwa sababu hawataki kusumbua vichwa. Yaani wao wanataka wapate habari tu, bwana mtu fulani alofanya. Sisi wabongo serikali yetu ilivyo. Hawataki kusumbua nini?
akili. Wao wanakamata watu. Wanamweka mtu ndani hana hatia. Alafu mwisho wa siku anamwambia bwana Basi bwana, hauna hatia, nenda.
Yaani ndo Hauna hatia bwana, wewe uko msafi sio, lakini muda ushapotea.
Eh, ushapoteza.
Na umeshateseka na si ajabu ushakubana bana vidole na makoleo na nini. Babu Sefu.
Kuna kitu cha kujifunza hapa serikali yetu kwa majeshi.
Wana vitu vingi tu vya kujifunza, vitu vingi sana Babu Sefu.
Sababu mtu unamweka ndani hana hatia, alafu unampotezea muda wake, alafu unamtoa.
Muda wake. Yani brother Sefu, yani majeshi yetu yana vitu vingi sana vya kujifunza, vingi tu.
Mm.
Kwanza kama kule yani polisi wa South Africa, au sio eh?
Mm. Ah.
Hapendi kumkamata mtu ambaye siye mwenye kosa, kwa sababu yeye atajisikia yeye nani. Babu Sefu, nakukamata wewe, kesi ya yule ninakupa wewe, sasa mimi nitakuwa nani?
Kuna moja hivi nilimsikiza jambo moja hivyo hivyo. Akamwambia waweza kukuta hapa labda tumekaa vuta bangi labda kama 10 mfano hivi. Sawa, wote kwa tunavuta bangi, lakini akikamata mwenye kidhibiti anachukuliwa yule yule.
Ndio ilivyo South Africa.
Lakini kwa bongo hapa, yani hata kama wewe uvuti umevuta, tuende ndani.
Yaani mwachukuliwa nyote. Wote peleka kule.
Nataka wewe umevuta bangi.
Mona.
Hata kama huna kidhibiti. Mm.
Mimi mwenyewe nishakamatwa na bangi pale pale Guguletu.
Mm.
Nimezitengeneza kete 50. Si unajua kete 50?
Ah. Mm.
Hizo zangu mimi mwenyewe tu za kuvuta. Siku hiyo tumelala geto nini. Kumbe wameamua mapatro yao tu, au sio bwana? Kuja kushtukiwa pale mtaani kwetu ni wa 11. Kote polisi wametanda zile nyumba za pale ndani, hakuna wa kutoka.
Mm.
Wana gari lao moja linaitwa Popo Bawa linamwaga senyenge.
Mm.
Unaona barabara zilivyojichora vile, basi senyenge inapitishwa vile vile kwenye barabara.
Ah.
Yaani inaingia mtaa huu, ikikunja mtaa huu, ikija huku, ikiingia mtaa huu. Yaani hizi nyumba za katikati zote ziko ndani ya ile gari nyuma inajichuma moja zito, likiwekwa lijichuma chini gabab, basi ile gari enda tu hivi, senyenge inatoka tu inazunguka nyumba zote.
Senyenge. Natoka.
Alafu watu wanasachi ndani ya hizo nyumba. Hamna pa kutokea wewe. Na muda huo akifanya hivyo ujue helikopta inazunguka juu.
Eh? Juu inaangalia tena.
Si tunashtuka asubuhi tunasikia kwenye usingizi nasikia mbona helikopta inazunguka zunguka hapa hapa. Kuna nini? Natoka uwani, bi mkubwa ananiambia wewe na ubongo man, mapolisi ngabo man. Mapolisi hao. Basi karudi ndani. Rudi ndani, nimetulia. Washikaji wengine wale waliposikia polisi wataka watoke wende kazini. Wanatoka nje wanakuta nyenge, wanakuta nyuma ya nyenge polisi. Na nyuma polisi pale, polisi kule, kule nyuma ya nyenge. Wanaambiwa wewe toka kule, mlango ule kule. Ule ambako wao ndo wanakotoka.
Ndio anatoka.
Na kule ukitokea kule, kitu cha kwanza vidole kwenye kompyuta. Angalia kwenye kompyuta, so wanted. Ikitokea most wanted hapo hapo unavishwa pingu. Pengine ulikuwa na kesi mahakamani umekimbia, pengine ulifanya kitu fulani, risasi ilidondoka, lakini ile risasi ilikuwa na fingerprint yako, wale wamekwenda wamekuta ile.
Ya kwako eh. Mm. Ehe, kwa hiyo tuendelee sasa pale kwa marasi pale.
Sasa pale Marasi, badala ya vile sasa kwa Marasi, mi ikabidi sasa pale niondoke, kwa sababu hakufanyika kile kitu cha usiku pale. Yaani ndio ile amevurugika pale.
Mambo alivurugika. Kwa malaika kushuka sasa hapo.
Akoshuka tena na watu wa kuendelea tena na gigs pale. Ikabidi sasa watu wapelekane hospitali nini, au sio bwana? Poa. Mimi nikarudi zangu geto bwana. Geto nikatulia, tulia geto. Nitakwenda wapi? Kaona niepushe Mungu bwana. Hii siku ishanikataa, nisende sehemu yoyote. Nikatulia mimi pale. Kule sasa Bunju na yeye kaondoka kenda zake Kailicha huko kwake huko.
Mm.
Yani pale ni kwake na huko kwake.
Mm.
Lakini mimi napenda sana pale kwa sababu pako karibu na town kuliko ukiwa huko.
Sasa na wewe pale nyumba yako ile chini ya kwenye underground ile ya kwenye maji vipi lisha vipi ile?
Ile nyumba ile kule ya chini ya underground ile. Sasa si badala ya kuwa nimetoka kule wapi Woodstock kule, ikabidi sasa kule nirudi Guguletu.
Ah, ah. Mm.
Guguletu kule ndo inakuwa chimbo la kuweka ile bunduki.
Bunduki ya.
Huku mjengo wangu wa chini huku, au sio bwana, upo.
Ah, ah.
Ushaona bwana. Sasa badala ya pale, unakumbuka Babu Sefu nilikwambia wale ndugu zangu wa Bongo wakawa wanaongea kwamba Mani Kadjole si alompiga yule, alompiga ni Bunju.
Wewe hujafanya swala mpiga yule Bunju, nakumbuka ino. Ya.
Unakumbuka? Sio alompiga.
Kwa hiyo kwa wewe huna kosa ni.
Sasa ikawa mimi natoka sasa taratibu natembea tembea nini, au sio bwana? Bwana anatafutwa Bunju, ndo akigumana nao wao ataumia. Mimi nikawa natoka sasa, ndo naenda zangu